Chama cha Mapinduzi CCM kimeendelea kujulisha umma wa wana CCM na Watanzania kwamba Halmashauri Kuu ya Taifa imeketi leo jijini Mwanza chini ya ndugu John Pombe Joseph Magufuli, mwenyekiti wa CCM na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mkutano huo wa Halmashauri Kuu ya Taifa ni wa kawaida kwa mujibu wa katiba ya CCM. Kabla ya kikao cha Halmashauri Kuu ya Taifa, wajumbe walifanya ziara ya kukagua miradi mikubwa ya kimikakati inayotekelezwa katika mkoa wa Mwanza. Wajumbe pia walipata muda kujadili taarifa ya utekelezaji wa ilani ya CCM katika kipindi cha miaka minne ya serikali ya Jamhuri ya Muungano na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Maandalizi na maudhui ya maelekezo ya sera ya CCM kwa mwaka 2020 na mwaka 2030 sambamba na ilani ya uchaguzi ya CCM katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Wajumbe wa Halmashauri Kuu ya CCM Taifa wameazimia kwa kauli moja kupongeza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na ndugu Rais John Pombe Magufuli na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inayoongozwa na ndugu Rais Ali Mohamed Shein kwa utekelezaji mzuri wa ilani ya uchaguzi ya CCM ambapo mafanikio makubwa ya kimaendeleo yamepatikana. Halmashauri Kuu ya Taifa imepokea, kujadili na kuridhia kwa kauli moja taarifa ya kamati ya usalama na maadili juu ya uamuzi wa mwenyekiti wa CCM wa kuwasamehe wanachama walioomba radhi kwake baada ya kukiri mbele yake kufanya makosa kimaadili ya kudhalilisha chama na viongozi wake mbele ya umma. Wanachama hao ni ndugu January Makamba mbunge, Nape Nnauye mbunge na William Ngeleja mbunge. Kikao hicho kimewataka wanachama hao kujirekebisha na kutorudia makosa yao, ama sivyo hatua kali zitachukuliwa dhidi yao kwa mujibu wa katiba, kanuni na taratibu za chama ikiwemo kufukuzwa wanachama. Wakati huo huo, Halmashauri Kuu ya Taifa imeazimia kwa kauli moja na kuelekeza kwamba wanachama wafuatao: Abdurrahmani Kinana, Mzee Yusuf Makamba na Bernard Membe waitwe na kamati ya usalama na maadili ya taifa ili wajibu tuhuma za kimaadili zinazowakabili kwa mujibu wa katiba ya chama na kanuni ya maadili na uongozi. Awali, kamati kuu ya Halmashauri Kuu ya Taifa CCM imefanya uteuzi wa majina ya wagombea wa nafasi za uongozi katika chama na jumuiya kama ifuatavyo. Wagombea wa nafasi ya mwenyekiti wa CCM mkoa wa Arusha, ndugu Batilda Buriani, ndugu Zelote Steven Zelote na ndugu Bakari Rahibu Msangi. Wagombea wa nafasi ya katibu wa siasa na uenezi mkoa wa Iringa, Mafanikio Paulo Kimelo, Hilary Kipingi na Lucas Felix Lwimbo. Wagombea wa nafasi ya katibu wa siasa uenezi mkoa wa Mtwara, Petro Mwendo Mwendo, Mustafa Nguyahamba Mohamedi na Selemani Manufredi Sankwa. Wagombea wa nafasi ya mwenyekiti wa wazazi mkoa wa Dodoma, ndugu Damasi Musa Kashegu, Baraka Andrea Mkunda na ndugu Christopher Thomas Mulemwa. Wagombea wa nafasi ya mwenyekiti wa UVCCM mkoa wa Pwani, Mary Daniel Joseph, Frederick Gaspar Makachila na Samaa Seif Saidi. Licha ya hamasa kubwa aliyokuwa nayo wagombea wa Halmashauri Kuu ya Taifa kutokana na kazi nzuri ya serikali ya CCM, ndugu Magufuli amesisitiza kazi ya urais ni ngumu sana na yeye ataheshimu utamaduni na desturi za CCM, kanuni na katiba ya CCM na katiba ya nchi, na kwamba CCM ni kiwanda cha kuzalisha viongozi na kwa ustaarabu ambao chama kimejiwekea kitapata mtu bora zaidi atakayepokea uongozi baada yake. Tunawashukuru sana viongozi wa Halmashauri Kuu ya Taifa ya chama chetu kwa kuzisimamia vizuri serikali zetu mbili na hivyo kuziwezesha kupata mafanikio makubwa katika utekelezaji wa ilani ya CCM. Tukaendelee kujenga umoja, tukaimarisha ujenzi wa chama chetu, na tunapoelekea katika chaguzi zinazokuja tukaepuke makundi na tukaendelee kusimamia serikali ikiwemo kukagua miradi ya kimaendeleo katika maeneo yetu, amesema ndugu Magufuli, mwenyekiti wa CCM na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hizi ni update kutokea Uhondo TV. Mimi naitwa Fadhili Komba.